Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi hili imepokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya wingi wa ibada, akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, akikesha usiku katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kiongozi wetu alikuwa akifanya namna hiyo, lakini sisi mara nyingi tukiingia kwenye kumi la mwisho tunakuwa tayari tunaanza kupunguza nguvu tulizoanza nazo. Kilicho muhimu kwetu ni kuiga mwenendo huu aliyokwenda nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka katika kukumbushwa, baadhi ya wanazuoni wakatumia mifano mbalimbali. Miongoni mwa hayo ni ule mfano tunaopigiwa, tunaambiwa innal khayla idha sharafat fi nihayati almidmari badhalat qusara juhdiha litafuza bisibaq, kwamba kwa kawaida kwenye mbio za farasi, farasi yule akiwa anakaribia mwisho kumaliza mbio zile, hutoa juhudi zake zote za mwisho kabisa ili aweze kushinda kwenye yale mashindano. Kisha tukaambiwa fala takunil khayla aftana mink. Katika maisha yetu haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hata siku moja wewe usikubali kuwa farasi awe ni mwerevu zaidi kuliko wewe, kwa sababu anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia innamal a'malu bil khawatimi, matendo ya waja yanadhibitiwa pale mwisho, unamalizaje. Unaweza kuanza vizuri, ukimaliza vibaya ikawa kumaliza kwako kumeharibu kule ulikoanza. Wakatuambia fa innaka idha lam tuhsin alistiqbala, kwani wewe kama mwanzo wakati wa kupokea Ramadhani hukufanya vizuri, hukuanza vizuri, huenda ukijikamata kisawa sawa kwenye kumaliza ukafanya vizuri, ukafuta yale ambayo mwanzo ulipoanza hukuanza vizuri. Kwa sababu al-ibra, mazingatio siku zote, bikamali nihayati, yako kwenye ukamilifu wa hapa mwisho unamalizaje. La binaqsi albidayati, hayako katika mapungufu ya pale mwanzo ulivyoanza. Hivyo kipindi hiki cha kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani tufanye jitihada sana ya kuongeza kufanya wingi wa ibada, tuijaze misikiti yetu kwa ibada kisawa sawa, kwa kuiga mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kwa Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kwamba yeye mwenyewe anasema, qultu ya Rasulullah, nilisema e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unaonaje nikiweza kuujua usiku wa Lailatul Qadri, kwamba huu ndio usiku wenyewe? Ma aqulu fiha, niseme nini ndani yake? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akamfundisha maneno haya, akamfundisha dua hii kwamba ndiyo ya kusema kwamba ee Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Maneno haya ameyauliza mama wa waumini Bi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, akiwa na hamu ya kutaka kupewa dua iliyo bora kabisa anayoweza kuitumia katika usiku wa Lailatul Qadri. Na aliyomjibu kumpa maneno haya ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye anajua zaidi maana ya dua hii. Katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wenye fadhila nyingi, Mama Aisha anauliza, nikiupata niseme nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha maneno ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine sisi tungefikiri tofauti, lakini msamaha ndiyo kila kitu. Ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakubali akakusamehe, maana yake umepata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ukipata radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna kilicho kikubwa zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu sisi anayo makosa, anayo madhambi. Ukiishi ulimwenguni hapa ukawa una miaka 20, 30, 50, huwezi kuwa una umri huo alafu uwe huna makosa. Ni kama kidunia, mtu anapoanzisha kampuni yake ikiwa ina miezi mitatu minne, akikaguliwa si rahisi kukutwa na dosari dosari. Lakini kadri kampuni inavyokuwa kongwe, haiwezi kuja kukaguliwa alafu ikakutwa haina dosari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mama Aisha, akidiriki kupata usiku wa Lailatul Qadri, amuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Hii inatufundisha sisi sasa kujikagua sisi wenyewe ni kwa jinsi gani tunamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msamaha kwenye yale tuliyomkosea. Na tukimuelekea kikweli kweli kuomba msamaha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia attaibu minadhambi kaman la dhanba lah, yule mwenye kutubu kutokana na dhambi anakuwa kama yule ambaye hana dhambi kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, badala ya kuangalia maandalizi ya baada ya Ramadhani, maandalizi ambayo mengi ni mambo ya kidunia pengine na maasi tu, tuzingatie zaidi tunatumiaje muda uliobaki kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye yale tuliyomkosea. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Hijri, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu kwamba mimi ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Lakini aya inayofuata aya 50, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, Na kwamba adhabu yangu vile vile ni adhabu kali yenye kuumiza. Kama kwamba tunaambiwa tuchague tunataka kwenda upande gani. Unayo makosa, ukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Unayo makosa, ukichagua kutoomba msamaha, ukichagua kuendelea na makosa yale, utambue kwamba Mwenyezi Mungu adhabu yake ni yenye kuumiza. Lakini vile vile anasema katika Suratu Ghafir, anasema yeye ni ghafiri dhambi, ni mwenye kusamehe dhambi, waqabili taubi, na mwenye kukubali toba. Lakini mwisho anatufahamisha shadidi liqab, ni mkali wa kuadhibu vile vile, kwamba maamuzi tunayo sisi. Kwenye makosa ulio nayo pengine kabla ya Ramadhani, wewe ndio ulikuwa kinara wa kula riba, unabadilisha jina riba unaita commission. Pengine ulikuwa kinara wa ulevi, kama si kuunywa bali kuuza. Pengine ulikuwa kinara wa machafu mbalimbali. Fursa ni hii, Mwenyezi Mungu anatuambia ghafiri dhambi, yeye anasamehe dhambi, waqabili taubi, na anakubali toba. Lakini pia sifa yake nyingine, shadidi liqab, ni mkali wa kuadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaotumia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani kujikurubisha kwake zaidi na kumuomba msamaha. Kisha kwa maneno mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.